Wakati mzozo wa Sahel Magharibi ukiingia mwaka wake wa 11 kuanzia mapinduzi ya Mali mwaka 2012, ghasia zimekuwa mbaya sana. Data kutoka mradi wa Armed Conflict Location na Event Data unaonyesha kuwa vifo takriban 90,000 vinatokana na mzozo mwaka huu wa 2022, ikiwa ni kutoka kiasi cha 6,000 mwaka jana. Wachambuzi wengi wanasema nchi za Sahel zimechoshwa na mzozo unaozidi kuwa mbaya na wanaangalia washirika wapya wa kimataifa kuwapatia masuluhisho. Baadhi katika eneo hilo kama Bachirou Ouedraogo, fundi rangi na mpambaji nchini Burkina Faso, anaamini kuwa Russia itarekebisha hali ya ukosefu wa usalama nchini Burkina Faso.
Sociaux et puis.
Burkina Faso imekuwa ikishirikiana na Ufaransa kwa miaka mingi. Kama Ufaransa kweli ilitaka kuisaidia nchi hii na ugaidi, kama wewe ni mshirika na mtu ambaye hakusaidii mambo yako ya kibiashara, ni bora kuachana nao na kutafuta mwingine anayeweza. Ndio maana Burkina Faso inafikiria ni vyema kujiegemeza zaidi kwa Russia.
Ufaransa mwaka 2022 imehitimisha operesheni Barkhane ya jeshi ambalo liliingilia kati huko Mali na limekuwa halina umaarufu mkubwa, na uhusiano wake wa utawala wa kijeshi wa Mali ulianza kudorora. Ufaransa hivi sasa inahamia katika operesheni zake za kijeshi huko Sahel mpaka Niger. Nchini Mali, wanajeshi wa Ufaransa nafasi zao zimechukuliwa na mamluki kutoka taasisi binafsi ya kijeshi ya Russia, Wagner Group, ambalo limeshutumiwa kwa ukiukwaji wa haki za binadamu na kuchochea ghasia zaidi kuliko kuzuia. Nchini Burkina Faso, maandamano ya kuiunga mkono Russia na kuipinga Ufaransa na mashambulizi kwenye taasisi za biashara zinazomilikiwa na Ufaransa yamekuwa ni kawaida tangu mapinduzi ya pili ya kijeshi kufanyika mwezi Septemba. Tawala zote za Mali na Burkina Faso zilielezea kushindwa awali kwa serikali kusuluhisha matatizo ya usalama. Akiulizwa jinsi mzozo wa Saheli utakavyokuwa mwaka 2023, mchambuzi Michael Shurkin wa 14 North Strategies ameiambia VOA kuwa
What remains to be seen is what happens as the population of Mali
Kinachobakia kuonekana kitaonekana wakati watu wa Mali wanafikiria kuhusu mambo yatakavyokuwa mabaya licha ya kila kitu.
figures out that things are getting worse despite everything. Burkina Faso, I think about, given the scale of the problem in Burkina Faso, I think they need a lot more international help.
Burkina Faso, nina wasiwasi kuhusu hilo. Nadhani kutokana na kiwango cha tatizo nchini Burkina Faso, nadhani wanahitaji msaada mwingi wa kimataifa.
To see the U.S. government getting more involved trying to help the Burkina
Ningependa kuiona serikali ya Marekani ikijihusisha zaidi kuisaidia serikali ya Burkina Faso.
wachambuzi pia wameeleza kwamba ongezeko la idadi ya mashambulizi ya kigaidi yanayofanyika katika mikoa ya kaskazini mwa Ivory Coast, Ghana, Togo na Benin kwenye mipaka ya Burkina Faso na Niger. Uhuru wa habari umeshuka kwa mujibu wa makundi ya kutetea haki, huku watangazaji wa kimataifa na waandishi wa habari wamepigwa marufuku nchini Burkina Faso na Mali. Wakati huo huo, makundi ya ndani ya kutetea haki na watetezi wa uhuru wa habari wanasema haki za binadamu ni jambo ambalo linaendelea kuathiriwa sana. Dauda Diallo anaendesha kundi la kutetea haki Burkina Faso, Collective Against Impunity and the Stigmatization of Communities.
Il faut dire.
Ni vyema iseme wazi wazi kwamba tangu Januari mpaka hivi leo tumeona masikitiko na chuki kubwa, wakati hali ya usalama inaendelea kushuka, vikienda sambamba na hali ya kudorora kwa usalama na ukiukaji wa haki za binadamu.
Nchini Burkina Faso, utawala mpya unasema inaendelea kuandikisha raia wa kujitolea 30,000 ili kupambana na ugaidi, lakini makundi ya kutetea haki yanasema yanafanya ukiukwaji mwingi wa haki katika mikono ya waandikishaji wa makundi ya kigaidi. Kwa ujumla, zaidi ya watu milioni 2.5 walikoseshwa makazi katika mzozo wa Sahel.